Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante. Uhali gani na karibu tena katika chaneli yako upendwa ya ZARO Media, sehemu ambako sisi tunakupa zile taarifa za muhimu sana ambazo wewe unahitaji kuzifahamu. Sasa nikukumbushe kwamba kombe la dunia linaendelea kule nchini Qatar na Babalevo aliweza kupata nafasi ya kuweza kufika Qatar na kushuhudia baadhi ya michezo ikiwemo mchezo huu hapa ambako Ufaransa alikuwa akicheza. Babalevo aliweza kwenda kule Qatar kwa udhamini mkubwa wa wasafibet ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz naye alikuwepo. Sasa kwa mara ya kwanza Babalevo katika maisha yake kuweza kumshuhudia Mbappe live. Hichi ndicho kilichotokea. Sasa nikasema mdau wa ZARO Media na wewe ni lazima uweze kukifahamu. Karibu.
Yes, I am Babalevo mtaalam fundi manyumba. Tayari niko hapa kwenye game ya Ufaransa versus Tunisia. Nakwambia ukweli kwamba wasafibet mkwanja kila beti wamefanya kweli. Angalia. Uma umejaa. Uma umejaa. Uma umejaa. Mwanzo mwisho mpela mpela. Na kuhakikishia 100% kwamba nitakupa matokeo live kutoka hapa. We Mbappe. Mbappe huyo hapa jamani. Ninaye Mbappe. Tunaye Mbappe. Ah, Mbappe. Jamaa yangu wa karibu sana. Huyo hapa Mbappe. Jamaa yangu wa karibu sana Mbappe. Ni jamaa yangu wa karibu. Niko naye hapa. Mr. Mbappe. Ni jamaa yangu, si huyo hapa. Ni mtu wangu wa karibu. Mbappe. Mbappe niko naye, ni mtu wa karibu kabisa. Niko naye, ni jirani yangu, si huyo hapa. Niwaonyeshe ni si huyo. Si Mbappe huyo. Huyo Mbappe anaenda kuwaua. Mbappe anaenda kuwaua. Ni offside naye. Huyu hapa Mbappe ni jamaa yangu wa karibu. Niko naye katika maisha hapa hapa Qatar. Ni mtu yuko ananitolea burudani, ni furahi. Hana tatizo. Dada, toa tako lako hapo nimwangalie Mbappe, usimchanganye. Tunaomba utoe hilo tako. Hivi jamani, ni mtu anakuja.
Bwana, mimi sina chochote cha kuongezea. Huyo ndio Babalevo na mambo yake. Kama una comment yote basi utaweza kuiandika hapo chini afu mimi nitaisoma hapa studio. Huyo ndio Babalevo, amemaliza kila kitu. Lakini pia Babalevo wakati anarejea Tanzania alivyofika kwenye ndege bwana, Babalevo hakutuacha patupu. Aliendelea kutupa somo kwa vitu ambavyo yeye aliweza kuvishuhudia huko kwenye ndege kubwa za wenzetu. Sasa alivyofika pia kwenye ndege kuna hichi ambacho alishare na sisi, na mimi nitapenda ukitizame.
Hii ni kwa wale wenzangu na mimi ambao hamjawahi kupanda ndege. Au bwana, ukiingia kwenye ndege chooni, kwenye ndege chooni, usibabaike. Nataka nikuoneshe kila kitu hapa chooni. Choo cha ndege, kwanza inabidi ufunge mlango, mlango unafungia hapa. Ukifanya hivi umefungua, ukifanya hivi umefunga. Sawa. Hivi vidude vingine hivi ni kwa ajili ni kama enga, kama unataka kuweka nguo na nini, unabonyeza hapa, unaweka nguo yako, unaachia. Hapa pembeni wameweka tishu, kama unataka kutumia kwa ajili ya chooni unavuta tu hivi. Unataka kunawa mikono, sinki ili hapa. Sinki ili hapa, unafanya mambo yako. Tishu unaweza ukatupa hapa chooni, au hapa pembeni kuna sehemu pameandikwa push hapa, ukipush unaingia ndani, unatupa. Ukishafanya mambo yako ya kujaza mzigo hapo, usibabaike kuhusiana na sehemu za kuflash. Kuflash hapa umeandikwa place, push. Hapa una push tu pap. Kwa mfano, ngoja nikuoneshe mfano. Nikichukua hivi, nichukua tishu hapa, nizitupie humu ndani namna hii, alafu nikaja hapa nikapush push, utaona jinsi zinavyovutwa chini, zinavutwa kama umeme. So that is. Sasa kuna sehemu zingine huwaga iko hapo pembeni kwenye choo, zingine huwa zinawekwa huku pembeni au kwenye ukuta hapa, ziko hivi, na kila sehemu kuna matishu tishu haya unaweza ukayatumia ya kutumia, na that is. Cha msingi ujue pa kuflash.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.